Mambo ambayo yakitokea kwenye familia, miongoni mwa wanafamilia wanaliona kwa mzigo, kwa uzito. Usije ukadhani ni bahati mbaya. Mungu anakutambulisha kitu. Vingine anaweza akasema na wewe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono. Ajenda ni nini? Anakutahadharisha ili ujue ya kupasayo kwenye kona ambayo Mungu amekushikamanisha nayo. Kumbuka kama Ayubu alipofanya kwa watoto wake. Angalia, tunapozungumzia habari za kumwinua, hatumaanishi kumvuta ama kumsukuma. Hii ni kubwa kuliko kufanya hivyo. Tulisoma kwenye Yeremia 31 mstari wa 22, anasema Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume, atamlinda mwanaume. Nikakwambia kumlinda si kwenda kwenye simu kuangalia ametumiwa message na nani, sio kufuatilia ofisini anaongea na nani, sio kufuatilia barabarani anasema nini na nani. No, huku ni kumlinda kimaombi na kwa sadaka. Bahati mbaya sana tumekuwa na wanandoa wanaokosea ajenda hii. Sikiliza, binadamu una ukomo. Hata kama ungeamua kumfuatilia mumeo au mkeo, ni binadamu. Kuna nyakati ambazo utakuwa na ukomo, huwezi ukajua vyote. Lakini unapomtoa kwenye maombi, unapotoa na sadaka yako imtunze, kuna kitu cha ziada kinachofanyika, kwa sababu yule Mungu unayemshikamanisha naye ana uwezo wa kwenda zaidi ya kiwango kile cha ukomo wa kwako. Kwa hiyo tunapozungumza habari za kuwalinda, kuwatunza watu wa kwenye familia ya kwako, tunazungumza habari za maombi na utoaji wa sadaka ili Mungu aingilie kati kuhusika kwenye hilo jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo fanya hilo. Tumekuwa na watu ambao wanalalamika waume zao ama wake zao sio waaminifu. Kuna ABCD, anazungumza vitu vingi. Huwezi ukamfuatilia huyo, huwezi ukamlinda huyo, huwezi ukamchunga huyo. Ni Mungu peke yake anayeweza kuingilia kati. Na ndio maana Ayubu hakufuatilia kule kwenye karamu kwamba watoto wake wanafanya nini. Mara baada ya kumaliza karamu akawatakasa, akawatolea sadaka, kwamba sadaka ikafuatilie vile ambavyo mimi siwezi kufuatilia, kwani mimi ni binadamu, nina ukomo, nina mwisho wangu, siwezi kwenda zaidi ya ule uwepo wa mwili na uwezo wa akili nilizo nazo. Sasa angalia, tunapozungumza habari za kumbeba kwenye maombi na kwenye sadaka, ni hasa kwenye maeneo ambayo amekwama, ameshikiliwa, ametawaliwa ama amewekwa ama ameshikamanishwa na adui kwenye hiyo kona. Kwa hiyo tunatamani ikae kwenye kona hiyo. Sasa kitu ambacho hatukukimaliza ile Ijumaa ni kile kinachosema, kulikuwa na maswali machache ambayo sikupata nafasi ya kukuuliza, muda ulikuwa umekwenda. Swali la kwanza ambalo ninatamani ujiulize na ujitafutie jibu. La kwanza, ndivyo ilivyo kwenye ndoa na familia yako? Umewabeba watu wa nyumbani mwako? Umembeba mumeo, mkeo, watoto, ama mkeo na watoto? Umewabeba? Ndivyo unavyofanya? Angalia, kama ndivyo unafanyaje? Fanyaje? Lakini jambo la pili, je, ni kweli umekuwa msaada kwa mwenzi wako na watoto ama umekuwa mzigo? Oh, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kwa kweli. Mungu atusaidie. Ninatamani ulipime vizuri hapo. Uliangalie vizuri. Sasa angalia ninachotamani ukiangalia. Swali la kwanza nimekuambia hivi, ndivyo ilivyo kwenye ndoa au familia yako? Ndivyo unavyofanya? Je, ni kweli umekuwa msaada kwa mwenzi ama watoto ama wazazi wako? Ama umekuwa mzigo na chanzo cha mkwamo? Ama umekuwa mwiba kiasi cha kufurahi anapokwama, anaposhindwa, ama anapofika mahali hawezi kabisa? Sasa unisikilize. Ninatamani nikuonyeshe vitu vya msingi sana vitakusaidia kwenye kona hii ya kuwajibika, kuwa responsible na familia ya kwako. Kuna kipande ambacho ninatamani utulie. Kama ulikuwa una chati, hebu weka simu pembeni. Si unajua kuna wasikilizaji wetu anasikiliza huko ana chati, anasikiliza huko anaangalia TV, anasikiliza huko anaosha vyombo. Alafu mwisho wa siku anakupigia, mtumishi, sikuelewa. Oh, Mungu akusaidie.
Na ningekuwa natumia lile neno ningesema Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Hivi vitu tunavyojifunza hapa ni neno kamili na ni ibada, na kuna watu imewavusha. Sikiliza, usiwe mshabiki, tunataka uwe msikilizaji uliyebeba kitu kinachokuvusha. Tunatamani baada ya masomo haya utangaze ushindi, sio kushindwa. Sasa angalia Zaburi ya 133, ni mistari mitatu tu, ngoja nisome yote. Zaburi ya 133 mistari mitatu, anasema tazama jinsi